Tumeanza operesheni ya kuwasaka watoto wale wanaotumikishwa majumbani na wanaotumikishwa machungani. Niwaambieni hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti aliniandikia ujumbe akaniambia niko nyuma yako na niko tayari kukusapoti kwa hali na mali. Tunapopata viongozi wa hivi nyuma yetu, tunapata moyo wa kuendelea kusonga mbele kwa sababu tunaamini kwamba tuko salama. Kwa hiyo ninaomba viongozi tuendelee kushikamana kwa sababu mabadiliko hayawezi kuanza na mtu yoyote nje ya sisi. Sisi ndio wa kuanzisha mabadiliko na kuendelea nayo kuyafikisha mahali panapostahili. Labda niwaambie tu kwamba hili swala la uandikishaji halitapoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga Manyara Ranch, tutaweka wanafunzi wa MEMKWA 25 darasa maalum, Mfereji tutaweka 25, Mbashi tutaweka 25 na Engaruka Juu tutaweka 25. Naamini tukifanikiwa kushirikiana tukachukua wale watoto wa miaka 9, 10, kwa sababu MEMKWA inaturuhusu kuandikisha mpaka watoto wenye miaka 13. Tutawaingiza kwenye yale madarasa ya MEMKWA na tutawaomba wadau watusapoti. Uandikishaji umeshafungwa tangu tarehe 31 mwezi wa 3, tunafahamu wote katika sera yetu tunafunga uandikishaji. Kwa hiyo hawa watoto tunaowachukua sasa hivi hata kule mabwenini hawako ndani ya bajeti. Kwa hiyo tutaomba sana wadau watushike mkono, tuhakikishe hili tuliloliazimia tunalitekeleza kwa 100%. Ninaamini kila mdau kuanzia waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu tunawajua. Tukiwapata wale watoto 100 wakasambaa kwenye zile shule zetu kwa kiasi kikubwa, kama tutakuwa hatujamaliza wale watoto ambao wanachungishwa na kufanyishwa kazi za nyumbani, basi tutakuwa tumepunguza, na kadri tutakavyokuwa tunaendelea tunaweza tukaweza kufanya vizuri zaidi.
Afisa elimu mpaka sasa ameshapeleka watoto kutoka machungani 20 na ngapi? 22 wako Manyara Ranch. Na mimi ndakusapo nimekuambia nakwenda kununua shuka za watoto wote, neti za watoto wote waliopelekwa Manyara Primary.
Afisa elimu, kwa kweli tunakushukuru. Mimi nimeguswa kwa kazi nzuri unayoifanya, kwa sababu tunakutana na hizo changamoto, hasa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wanakutana na kazi, shughuli nyingi, wanakutana na watoto hawaendi shule, wanakutana na vitu vingi, lakini umechukua uamuzi wa wewe mwenyewe kufanya hiyo kazi mwenyewe. Tunaamini hata hili utaliweka kwenye mpango.